Nahitaji kuuliza swali na nahitaji kujibiwa. Hivi ni kitu gani ambacho kitaitenganisha Yanga na makombe? Hivi ni kitu gani kitakacho itenganisha Yanga na makombe? Kwa sababu tangu msimu uanze hadi hivi sasa Yanga ameshachukua makombe matatu au ameshabeba makombe matatu. Kuna watu najua mmeshasahau. Naanza kuwakumbusha. Makolo watakuwa ameshaniloga. Ngoja nipate kamnyweso kwanza. Naanza kuwakumbusha. Kombe la kwanza ni Toyota Cup ambalo lile tulibeba sijui Uganda sijui Rwanda. Kombe la pili ni Ngao ya Jamii. Kombe la tatu ni la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo katika huu msimu Yanga inashiriki katika mashindano matano na imeshachukua makombe matatu, bado makombe mawili, kombe la ligi kuu na kombe la klabu bingwa. Yanga tujipigie makofi. Hadi hivi sasa Yanga tumefanikiwa kuchukua makombe matatu. Ndiyo maana nauliza, ni kitu gani ambacho kinaweza kuitenganisha Yanga na makombe? Niandikieni hapo kwenye comment. Au ukiyazungumzia makombe unaizungumzia Yanga, na ukiizungumzia Yanga umeyazungumzia makombe. Hii Yanga imeshindikana. Hii Yanga Mwenyezi Mungu ameibariki kwa kuchukua makombe na kushinda mechi. Leo Yanga tumechukua ubingwa. Leo Yanga tumechukua ubingwa katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Mbele ya Azam FC, mbele ya timu ambayo imemtafuna Simba. Nusu fainali ilichezwa Azam na Simba. Simba aliliwa na Azam, sijui ndo alikuwa anatukimbia sisi Yanga. Sisi Yanga tulimtafuna Singida. Lakini nahisi hiki ambacho kimetokea leo kilitakiwa kimtokee Simba. Sema Azam na kihelehele chake ndo kimemtokea leo puani. Azam leo ameliwa. Amegongwa, tumechukua kombe mbele yake. Sisi ndo Yanga. Tukisikia kombe tunabeba kila kombe, hata likiwa kombe la chai, kombe la kahawa, kombe la nini, sisi tunazoa, tunaenda kuweka kabatini. Sisi Yanga leo katika mchezo wa leo, mechi ilianza vizuri tu, 1 2 3 1 2 3 1 2 3, zikafika zile dakika za kipindi cha kwanza bila kufungana, ikafika dakika sijui ngapi ile, Azam akapewa kadi nyekundu, mpira ukaisha bila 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 kufungana. Tukaenda katika dakika za 120 au dakika 30 za nyongeza, wazungu wanasemaga extra time, sijui nimepatia hapo. Bwana, katika mpira ulivyokuwa unaendelea, Ibrahim Bacca alicheza faulo mbaya sana. Kweli mimi mwenyewe sijapendezewa na kile ambacho amekifanya Ibrahim Ibra Bacca. Kama ananisikia Ibra Bacca, nilikuwa naomba apunguze hasira. Yes, cause ingekuwa pengine katika VAR angepewa kadi nyekundu kwa sababu amempiga kiwiko mchezaji wa Azam. Kiukweli napenda nimuombe msamaha Ibra Bacca katika taasisi ambazo zinasimamia mpira. Hivi vitu ni vitu hatari sana. Huwezi kumchezea mchezaji wako kama hivi. Kikweli sijapendezewa nacho, lakini Ibra Bacca tunakuomba usirudie tena mwana yetu. Tunakubali sana, unafanya kazi nzuri sana, lakini tunakuomba mwamba, usirudie kucheza kama hivyo. Tunajua ni bahati mbaya, ni hasira za mchezo, kwa sababu yule beki wa Azam alikushika sijui wapi sijui, lakini ndo akaamua kucheza vile na refa hakuona vile na hakuchukua maamuzi yoyote. Lakini kama siku tunashiriki mashindano mengine makubwa, tunaweza tukapewa kadi nyekundu na ikatuathiri. Kwa hiyo Ibra Bacca, kama unanisikia, tunakuomba baba, tunakuomba punguza kucheza rafu kama zile. Zile rafu ni hatari sana. Kungekuwepo kuna VAR ungepewa kadi nyekundu na ingetuathiri. Lakini all in all, mpira ukaendelea pale. Pupa pupa, Azamu wakanawa ndani ya box. Na aliyenawa ni yule ambaye aliwapiga kigoli kimoja Simba, Lameck Lawi. Pacome Zouzoua akachukua mzigo mzito.
Kwenda kupiga pale ule mkwaju wa penalty. Wanayanga tuko hivi, wewe Pacome funga. Makolo wanasema hivi, hakuna kufunga Pacome, ukose ukose ukose. Wanayanga tunasema Mwenyezi Mungu msaidie Pacome afunge. Makolo mikia nyuma na Azam wanasema hivi, Mungu saidia Pacome akose hii penalty. Pacome akakosa ile penati. Aishi Salum Manula akaidaka akaipanjua ile penati. Tukaenda hadi kwenye mikwaju ya penati. Yanga tukapiga penati, Azam akapiga penati. Azam akakwenda kupiga penati nyingine, Abu Twalibu Msheri akadaka penati. Penati moja. Yanga tukapata penati zote tano, Azam alipata penati nne, penati moja amedaka Abu Twalibu Msheri. Makofi kwake, kijana yuko vizuri sana. Ameupiga mwingi sana, nampongeza. Na dakika 90 zimekwisha, Yanga tumechukua ubingwa. Simba na Azam wamebeba mimba. Yanga ngoja kwanza ninyoshe vizuri. Yanga tunatoka Zanzibar tunakuja huku bara na ubingwa. Ila Azam na Simba wanatoka Zanzibar kuja huku bara na mimba.
Mama we.
Au ngoja niwape kombe lao. Hili kombe hili linamfaa Azam na Simba. Kombe la Azam na Simba hili hapa, mnaliona si linawafaa? Naomba muandike kwenye comment hapo, ili kombe linawafaa Azam na Simba. Andikeni hivi ya nataka nione kila mwana Yanga anaandika hivi kwenye comment. Yanga amechukua ubingwa, Simba na Azam wamebeba mimba.
Hii imeenda.